Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 11 Februari 2023 inabeba matukio mazito katika maisha na utume wa kanisa. Ni siku ya kumbukizi ya mkataba wa Laterano uliotenganisha kanisa na serikali ya Italia na hivyo kuondoa kinzani na mwingiliano wa majukumu kati ya taasisi hizi mbili zenye dhamana na majukumu tofauti, lakini zote zikiwa ni kwa ajili ya huduma kwa mwanadamu. Tangu wakati huo, Mama Kanisa akajikita zaidi katika masuala ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji msingi ya binadamu. Ni uinjilishaji unaojielekeza zaidi katika ushuhuda wa tunu msingi za kiinjili. Pili ni kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes sanjari na maadhimisho ya siku ya 31 wagonjwa duniani inayonogeshwa na kauli mbiu mtunze huruma kama zoezi la sinodi ya uponyaji. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye maadhimisho haya anakazia umuhimu wa kutenda kadiri ya mtindo wa Mwenyezi Mungu kwa kufuata mfano wa Msamaria mwema ili kuondokana na upweke hasi na hali ya kutelekezwa. Kanisa liwe ni hospitali katika uwanja wa mapambano kwa kujielekeza zaidi katika ushirikiano na udugu wa kibinadamu katika huduma kwa wagonjwa. Baba Mtakatifu Francisco anawashukuru wafanyakazi katika sekta ya afya kwa huduma na tafiti zao. Huu ni mwaliko wa jumuiya za Kikristo kujipambanua katika huduma kwa wagonjwa. Siku ya wagonjwa duniani ni nafasi ya kutafakari kanuni, maadili na utu wema, sera na mikakati ya shughuli za kichungaji kwa ajili ya wagonjwa na wazee, tayari kusoma alama za nyakati kwa kusikiliza na kujibu kilio cha wagonjwa na wale wote wanaoteseka. Siku ya wagonjwa duniani kwa Kanisa Katoliki ni siku maalum kwa ajili ya kukoleza uragibishaji na maadhimisho yanayokusudia kuwasaidia waamini kusali na kushiriki mateso ya wagonjwa na kwa wagonjwa wenyewe kutolea mateso na mahangaiko yao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Kanisa la Kristo Yesu, na hatimaye kuwaonjesha wagonjwa kuwa ni sura na ufunuo wa Kristo Yesu anayeteseka kati pamoja nao.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa. Ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba ilikuwa ni tarehe 11 Februari mwaka 2013 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alipotangaza kung'atuka kutoka madarakani kutokana na hali yake ya afya kuanza kudhorota. Walimwengu wakapigwa bumbuazi. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akafariki dunia tarehe 31 Desemba mwaka 2023. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 5 Januari mwaka 2023 akaongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya hayati Benedikto wa 16 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, na baadaye sala ya mwisho na ibada ya buriani, na mazishi yakafanyika kwenye makaburi yaliyoko chini kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake akakazia umuhimu wa kujisadaka bila kujibakiza katika huduma na kuendelea kupata faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu ili kutangaza na kushuhudia uzuri wa furaha ya Injili, sheria ya shughuli za kichungaji. Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo, akakata roho. Ndugu msikilizaji wa redio Vatican, Vatican ni kati ya nchi ndogo kabisa duniani. Tarehe 11 Februari 2023 inatimiza miaka 94 tangu kanisa Katoliki lilipotiliana saini mkataba na serikali ya Italia maarufu kama mkataba wa Laterani, unaoratibiwa na kusimamiwa na sheria za kimataifa na hivyo kuhitimisha kile kilichojulikana masuala ya Roma. Hii ni Italia iliyokuwa inaibuka baada ya kutenganisha shughuli za kanisa na serikali ya Italia. Kardinali Pietro Gasparri, katibu mkuu wa Vatikani kwa wakati huo, kwa niaba ya kanisa, pamoja na Bwana Benito Mussolini, waziri mkuu wa Italia, kwa niaba ya serikali ya Italia, Walitiana saini mkataba wa Laterani maarufu kama Patti Lateranensi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mkataba huu ulikuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuhitimisha kinzani na mpasuko uliokuwa umejitokeza baada ya serikali ya Italia kuvamia mji wa Roma kunako mwaka 1870. Mkataba huu ulitoa uhuru kwa kanisa Katoliki nchini Italia kuweza kujiamria mambo yake bila kuingiliwa na serikali. Huu ni msingi wa uhuru wa kuabudu. Vatican ikapewa mamlaka kamili ya kujisimamia yenyewe katika shughuli zake na serikali ya Italia tangu wakati huo ikatambua uhuru na mamlaka ya mji wa Vatikani hata katika udogo wake. Mkataba huu uliiwezesha Vatikani, kiti kitakatifu Holy See, kuwa na uhuru kamili kuhusiana na masuala ya dini na imani. Sehemu ya pili ya mkataba huu uliitaka serikali ya Italia kulipa fidia kwa Vatikani kutokana na uharibifu mkubwa uliofanywa na serikali wakati wa kuvamia mji wa Roma ambao ulikuwa ni ngome ya kanisa Katoliki kunako mwaka 1870. Serikali ikailipa Vatikani fidia. Sehemu ya tatu ya mkataba huu ni kuhusu makubaliano ya kifedha. Huu ni utaratibu na kanuni zinazoratibu mchakato wa mahusiano na mafungamano ya ndani kati ya serikali ya Italia na kanisa Katoliki nchini Italia. Katika sehemu hii maaskofu walipaswa kula kiapo cha utii kwa serikali, na serikali kwa upande wake ikalipatia kanisa upendeleo wa kufundisha dini na kumwilisha mafundisho tanzu ya kanisa katika maisha ya hadhara. Serikali ya Italia ikatambua sakramenti ya ndoa na utenguzi wake kufanyika kwenye mahakama za kanisa. Mkataba wa Laterani uliifanya Vatikani kutambuliwa rasmi kama nchi huru yenye uwezo wa kujiamria mambo yake yenyewe katika medani za kimataifa bila kuingiliwa na serikali ya Italia. Papa Pio wa 11 alilitaka kanisa kuendelea kushiriki kikamilifu katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya familia Mungu nchini Italia kiroho na kimwili, kwa kutumia amana na utajiri wake wa kihistoria, kitamaduni na kisanaa, mambo yanayofumbatwa katika Ukristo. Baba Mtakatifu Francisco anapenda kuihakikishia Italia uwepo wake wa karibu kwa njia ya sala, ili kweli nchi ya Italia iendelee kuwa aminifu kwa mapokeo pamoja na kupiaisha mshikamano wa udugu wa kibinadamu ambao umepambanua Italia kwa miaka mingi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa daima ameendelea kusoma alama za nyakati na kwamba halifa wa Mtakatifu Petro anapaswa kutekeleza dhamana na utume wake katika mazingira huru kabisa. Kamwe halifa wa Mtakatifu Petro hata sita kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, haki msingi za wakimbizi na wahamiaji, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, na kwamba misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu ni muhimu sana katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Biashara haramu ya silaha duniani, biashara ya binadamu na viungo vyake, pamoja na mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo ni kati ya mambo ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameyavalia njuga katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea yale yanayojiri tarehe 11 Februari mwaka 2023 katika maisha na utume wa kanisa, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.